Wazazi na walezi wametakiwa kuwalea watoto wao katika maadili yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu na kuwaepusha na mafundisho yasiyofaa yakiwemo ya vitendo vya kishirikina. Wito huo umetolewa na mwinjilisti wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, usharika wa Mamba, mtaa Kwalei, wilayani Lushoto, Dismas Sangoti, katika maadhimisho ya sikukuu ya Mikaeli na watoto iliyofanyika usharikani hapo.
Tuwaelekeze watoto wetu katika njia ya kumjua Mungu. Siku hizi kuna watoto, kuna wamasia umukape wafundisha wana kugea zongo. Kuna watu wazima kabisa, anamfundisha mtoto mchawi kwa sababu bibi yake ni mchawi, babu yake ni mchawi, ataanza kumfundisha ni mdodo. Na kuambia kama uko hapa, iko siku utaangamia kwa jina la Yesu.
Pamoja na hayo, amewataka wazazi kuacha tabia ya kuwavunja moyo watoto katika vipawa vyao.
Wana wazonga temwe mwana ngachani ndo shati jina mbwa kuita kwa kula yako ukimzika mwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani badala tuwaombee watoto tuwatie moyo, kuna watu wanawavunja nini? Moyo. Huyo mwana ngachani mesho kushoto kulia wewe.
Akihubiri katika sikukuu hiyo ya watoto, mzee wa kanisa Elieza Sailasi Jengo amewataka wazazi na walezi kuwaepusha watoto na mazingira hatarishi na kuweka mkazo kwenye suala la haki za watoto.
Watoto ukimwona mgeni amekuja nyumbani, ukiambia ni mjomba, jihadhari naye. Msikubali kuwalaza watoto na wageni, hasa mjibaba hii. Wanaume katika maandiko wanawake wakutaja, wababa ndio wanaochokoza watoto. Mtoto ana haki ya kusikilizwa, mtoto ana haki ya kutunzwa, mtoto anahitaji matibabu ya afya, mtoto anatakiwa apate elimu na kadhalika na kadhalika. Shangilia Yesu.
Nao baadhi ya washirika akiwemo Edward Karata, Catherine Marco Malimbwi wamesema
Watoto ni jukumu la mzazi, kitu cha kwanza, kwamba unapopata baraka ya mtoto au zawadi kutoka kwa Mungu, lazima umlee, lazima umlee vizuri na pia umlee katika maadili yanayopasa. Kwa sababu wanaambiwa kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike zaidi ni wazazi kujua umuhimu wa kuwatunza hawa watoto wao, wakiwa na umuhimu wa kuongoza vema katika imani hiyo, na watoto nao wataweza kukua katika imani yao na hawataiacha, kama ile mithali inavyosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo wazazi wakiwalea watoto katika njia iwapasayo, hata watakapokuwa na kuwa wazee hawataisahau hiyo njia.
Mimi kwa jina la kwangu ni Gabriela Peter Kanju, lakini kwa jina lingine la kitumishi na Mama Mwinjilisti Peter Kanju, ni mwalimu wa shule ya Jumapili. Napenda kutoa ujumbe ya kwamba kwa wazazi, kwa walezi, tuendelee kulea watoto wetu kiroho. Na watoto wetu wa sasa hivi, kizazi cha sasa hivi kinaishi katika utandawazi, na huo utandawazi muda mwingine unawaharibu. Tuzidi kuombea watoto wetu, kikubwa zaidi wawe na hofu ya kumjua Mungu.
kwa upande wao watoto wameweza kufurahia sikukuu yao kwa kuonesha vipawa vyao vikiwemo vya uimbaji. Kutoka katika usharika huu wa Mamba, mtaa wa Kwalei, halmashauri ya Bumbuli wilayani Lushoto, mimi ni Martin Mhina.